Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko vizuri. Lakini vile vile pia niwashukuru sana wanahabari. Niwashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu, baada ya kuniombea dua, baada ya kunisogeza kwa hatua moja mpaka nyingine kuelekea kumaliza lile jambo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limepita salama, nimeitumikia saba salama, niko huru sasa.
Uko mwepesi hadi kona.
Vijana oeni. Vijana oeni.
Ulipotea hapa mdogo wangu.
Nilipotea kwa sababu nilikwenda kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Jambo ambalo linamtoa kijana kwenye uhuni kuja kwenye ubinadamu. Nikimaanisha ni jambo la ndoa, nimelimaliza salama. Lakini lazima nikiri niliwamisi sana wanahabari. Kwa namna moja ama nyingine nimefurahi sana leo kukutana na nyinyi. Imani yangu kuna jambo jema, imani yangu kuna mambo mazuri ambayo tunapaswa kuyazungumza leo kuhusiana na mpira wetu wa miguu.
Huko kabla sijataka kwenda mbali, watu wanasema bwana wewe Dosa umemuiga bwana Ali Shaban Kamwe kwenye lile jambo ambalo alilifanya. Ni kweli kuhusu hilo?
Jambo la ndoa. Kwanza nimpongeze afisa habari wa Yanga ambaye ni kama msemaji wetu, msemaji wangu Ali Shaban Kamwe, msemaji wangu. Baada ya kutoka kwenye uhuni na yeye ameamua kwenda kwenye ubinadamu uliokuwa sawa sawa. Nimwombee kwa Mwenyezi Mungu ampe utulivu kwenye ndoa yake. Nimwombee Mwenyezi Mungu ampe subra kwenye ndoa yake, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, oweni mpate utulivu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampa utulivu Ali Shaban Kamwe. Na maana Ali Shaban Kamwe sote kwa anaongea kwa mimi nimeoa siku 5 kabla ya Ali Shaban Kamwe kuoa. Tafsiri sahihi ni maji yamefuata mkondo. Kwa hiyo nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe kwa kufanya jambo hilo, na vile vile namuombea baraka. Lakini jambo lililonifikirisha zaidi kwenye ndoa ya Ali Shaban Kamwe ni baada ya Ali Shaban Kamwe kukabidhiwa mke, lakini kijana wake, mfanyakazi wake, mfanyakazi mwenzake wa idara ya habari kuangua kilio cha kupitiliza. Jambo kama kwenye kikao cha wanaume kimetufikirisha sana, lakini pia tuseme kuna haja ya kumwombea kijana yule, Mwenyezi Mungu ampe subra, Mwenyezi Mungu ampe utulivu, lakini Mwenyezi Mungu amkinge kwa mabalaa ambayo pengine yanamwandama nje ya mambo yake anayofanya.
Kipi kimekufikirisha?
Kilichonifikirisha ni kijana wa kiume kuoa na kijana wa kiume mwingine kulia. Ndoa ni furaha kama dini inavyosema, ndoa ni baraka kama dini zinavyosema, lakini hata imani zetu za mila na desturi pia zinatafsiri ndoa ni jambo la baraka. Kuoa, kwa hiyo mtu anapooa lazima watu wafurahi, sio watu walie. Pangekuwa na msiba angekuwa amelia, tusingeshangaa sana. Lakini tusibezi sana hapa kutokana hatupo kwenye mambo haya. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya mpira wa miguu. Usajili unasemaje?
Usajili sio mchezo bana. Watu sio poa. Mambo ni mengi yamepita hapa. Najua ulikuwa umejifungia, sio ulipata fursa ya kuona au tukuhesabie?
Unaweza ukanihesabia. Lakini kabla ya kunihesabia, nichukue pia fursa hii kuipongeza timu ya taifa, Taifa Stars. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Abdul Salim Sopu, anaitwa hivyo. Lakini pia nimpongeze anayesemekana ni mchezaji mpya wa Young Africans Mohamed Hussein Tshabalala kwa kutuhakikishia ushindi muhimu kwenye siku muhimu, kwenye tukio muhimu, kwenye mashindano muhimu, nikimaanisha ya CHAN. Mungu ambariki sana na Mungu aibariki timu ya taifa, Taifa Stars. Imani yangu tutashinda, imani yangu tutavuka, na imani yangu tutaweza kubeba kombe la CHAN. Mungu abariki Watanzania wote.
Bwana, tukitoka huko turejee hapa katika ardhi ya Tanzania kwenye vilabu vyetu pendwa vya Simba na Yanga. Inasemekana mpaka hivi sasa watu wako Misri, lakini mchezaji bado hajawasili kwenye viunga vya mazoezi. Wakimpigia simu zake zinaita tu wala hazipokelewi.
Meneja location inaonesha yuko Jangwani, mchezaji location inaonesha yuko Kongo. Kuna nini?
Elia Mpanzu, ni dhahiri shahiri kuna uadui unaendelea kufanyika,
Dhahiri shahiri.
Kuna uadui unaendelea kufanyika, lakini sio jambo baya Elia Mpanzu kwenda kucheza timu nyingine isipokuwa Simba. Sio jambo baya Elia Mpanzu kwenda kucheza timu nyingine isipokuwa Simba. Yanga wanapushi sana kwa ajili ya kumpata Elia Mpanzu, lakini Yanga tunaweza tukawauliza kwa nini msimu uliopita walisema Elia Mpanzu ni mbaya, kwa nini msimu huu wanapushi kumchukua? Ila niwapongeze sana klabu ya Yanga kwa kuendelea kupushi mchezaji ambaye Dosa alisema miongoni mwa winga bora ambao wamepata bahati ya kucheza ligi ya NBC, miongoni mwa winga bora ambao wamepata bahati ya Sports Club, Elia Mpanzu. Kama dili litakamilika, ni dhahiri shahiri wakati wa Yanga kwenda kusajili wachezaji wao
ambao wanaiongoza klabu ya Yanga na scout ya Yanga kusajili.
Ya, lazima nikiri hivyo.
Unakiri hivyo?
Ya, lazima niseme hivyo
kwamba maskauti ya Yanga hawafanyi kazi, wewe ndio
nimesema hivi, lazima nikiri hilo. Kwa sababu kila mchezaji ambaye nilimgusa akiwa Simba, Yanga wamekwenda kumbeba.
Na wengine wakishinda.
Nimemgusa Mohamed Hussein Tshabalala, nikamgusa Clatous Chota Chama, niliwahi kumgusa Ibrahim Ajibu, lakini msimu uliopita nimemgusa Elia Mpanzu. Ni dhahiri shahiri kuna namna Dosa anachagiza usajili wa Yanga kukamilika ndani ya Jangwani.
Bwana Dosa, kwa namna ambavyo unatazama mazingira jinsi yalivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na sajili wanazozifanya, unaamini ya kwamba pengine usajili huu wanaofanya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kama watani wako wanakwenda kufanikiwa kwa msimu wa mwaka 2025-26, lihali sajili zinazoendelea zinaonekana ni zile ambazo kocha mwenyewe alikuwa akizihitaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Niwapongeze watani zangu na nimpongeze Mwalimu Fadlu wa Simba Sports Club. Niliwahi kusema na nitasema, miongoni mwa makocha ambao Tanzania tunajivunia basi ni mwalimu wa Simba.
Miongoni
mwa makocha ambao tunajivunia kama Watanzania, tunajivunia kama ligi yetu, basi ni mwalimu wa Simba. Hajakuja kwa bahati mbaya ndani ya Simba, amekuja kwa uwezo na amekuja kimkakati. Amekuja kipindi ambacho Simba imesajili wachezaji 17 wapya, lakini amemaliza msimu akishika nafasi mbili, ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika, lakini ya pili kwenye mashindano ya ndani, nikimaanisha ligi kuu ya NBC. Mwalimu ameumizwa na msimu uliopita wa Simba. Mwalimu ameamua kuvamia. Leo mwalimu wa Simba inawezekana, nipo chukua hii. Leo inawezekana ndo akawa mwalimu pekee kutoka ligi kuu ya NBC kwenda kusajili mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns.
Mchezaji unataka kwamba yeye ndo kocha bora ambaye anaenda kungatua wachezaji wenye gharama kubwa zaidi hapa Afrika.
Zamani sija kuwepo, lakini siamini kwenye kumbukumbu zangu kwamba kuna klabu yoyote ilishawahi kusajili mwamba kutoka Mamelodi Sundowns.
Okay. Kwa Simba inatisha.
Niwapongeze kwa namna moja ama nyingine kwa usajili wao, lakini pia niwapongeze kwa namna wanapokwenda kuongeza hadhi ya ligi kuu ya NBC. Ni dhahiri shahiri klabu inapochagua mchezaji kutoka kwenye ligi kuu tano, ligi ya kwanza ikiwa ni Misri, ligi ya pili ikiwa ni Esperance na Tunis, ligi ya tatu ikiwa ni Morocco na ligi ya nne ikiwa ni South Africa. Basi ni dhahiri shahiri hiyo timu imejipanga.
Wewe unaamini?
Mimi naamini jina kwenye ligi kuu ya Ndio maana naendelea kusema sisi kama Yanga tumesajili vizuri, lakini nikiri na nikubali msimu ujao ligi kuu ya NBC itakuwa miongoni mwa ligi kuu bora kwenye bara la Afrika, ligi ambayo pengine tukapata surprise wa bingwa mpya kupitia mashindano ya ligi kuu NBC.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba Yanga hana nafasi ya kuchukua tena.
Nimesema pengine, sikusema 100%. Nimesema pengine.
Huamini kabisa kama Yanga atakuwa bingwa?
Nimeona usajili wa Singida Black Stars, usajili mzuri, lakini mpaka kocha pia amesajili kocha mzuri. Nimekwenda Azam FC, nimeona namna signing zao, lakini Azam bado anaendelea kupambana kumbakisha Faisal Salum Feitoto, ingawa kuna timu bado inaendelea kushinikiza kwamba Faisal atakuwa ni wa kwao msimu unaokuja.
Wewe mwenyewe unaonaje ligi la Faisal?
Dili liko wazi.
Liko wazi kwamba
dili lipo wazi. Ishia hapo hapo kwamba lakini lipo wazi.
dili, Kwamba
ishia hapo hapo kwenye kwamba, lakini dili liko wazi.
Hana nafasi tena kubakia
ndani. Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema. Ila ninachoamini Azam wana timu nzuri, Yanga tuna timu nzuri, Simba wana timu nzuri, Singida wana timu nzuri.
Ibenge atafute mbadala.
Sababu kuu hizi zitakwenda kutoa ushindani wa dhati wa ligi kuu yetu, na ndio maana kila ninapozungumza na waasa sana watu wanaosimamia mpira wetu wa miguu Tanzania, nikimaanisha bodi ya ligi, nikimaanisha na chama cha uamuzi, waendelee kwenda kutendea haki mpira wetu, waendelee kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Hataki masuala ya treni tena.
Kuna timu zinanyongwa, kuna timu zinaibiwa. Nimetoka Tanga, nimezungumza na wanamangushi, wameniambia nenda katusemee, tumejipanga vizuri na msimu ujao tunakwenda kutoa surprise kwenye ligi kuu ya NBC. Wana Coast hao.
Okay.
Sasa unajiuliza wana Coast wamesema hivi, vipi kuhusu Singida Black Stars? Vipi kuhusu Tabora FC? Vipi kuhusu Azam FC? Vipi kuhusu Simba? Lakini vipi kuhusiana na bingwa mtetezi wa ligi kuu? Ndio maana nasema msimu ujao, ndugu zangu wanahabari, ligi itakuwa ni ngumu zaidi vile ambavyo tumefikiria.
Sasa wewe unaamini kwamba msimu ujao Yanga anaweza kutetea ubingwa?
Always duniani kote mtu anayopewa kipaumbele cha kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Lakini nikiri msimu ujao ligi ni ngumu. Nikiri quality ya timu, nikimaanisha signing, ndizo zitakwenda kuamua nani atakuwa bingwa wa NBC msimu ujao. Sisi kama Yanga tuna nafasi kupitia signing, lakini tusiwadharau wapinzani. Mpinzani hapaswi kudharauliwa. Mpinzani anapaswa kuchezewa kwa akili mno ili kumfikia na ili kumjua kiundani wake. Wana Simba wamesajili vizuri, wana Azam wamesajili vizuri, wana Singida wamesajili vizuri, ligi itakuwa bora msimu ujao.
Kwa sajili ambazo wamezifanya Simba Sports Club, Morris Abraham, lakini pia vile vile ukiangalia kuna Rushaina, lakini pia Rushain, lakini pia vile vile ukienda kumwangalia pia Semfukwe, unaona ni miongoni mwa sajili ambazo Simba wamezifanya. Jonathan Sowah ambazo wanaweza kwenda kucompete na Young Africans ambao wao walikuwa wakidai ya kwamba wanakwenda kufanya marekebisho kidogo tu ndani ya sajili zao.
Moja ya signing bora kwa Simba Sports Club ni Jonathan Sowah. Tukatae tukubali, tukubali tukatae, miongoni mwa timu ambayo imepata striker bora msimu ni Simba Sports Club. Kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, kama Jonathan Sowah akihendi pressure yake vizuri, akituliza akili yake vizuri, huenda akawa top scorer msimu ujao.
Huenda akawa
top scorer msimu ujao.
Nasema
huenda akawa top scorer msimu ujao. Nipo Jonathan Sowah tuna majibu yake. Ni mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, lakini ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekwenda kutoa upinzani wa hali ya juu kwa washambuliaji wetu ambao walikuwepo tangu mwanzo wa ligi.
Labda inawezekana nazungumza kwa mapambio, lakini kawa nyinyi mna takwimu sahihi. Jonathan Sowah amekuja muda gani na amefunga goli ngapi na kwa muda gani?
Kwa hiyo inamaanisha wale mastreka watatu waliosajiliwa upande wa pili wanaenda kukompiti na mtu mmoja tu.
Wewe ndio umesema.
Mimi nakwambia sasa hapo Dosa.
Ndio mami nikasema na wewe ndio umesema.
Si ndio nimeweka hoja sasa.
Nikasema vipo vilabu vimesajili washambuliaji wengi wazuri,
lakini wewe Jonathan Sowah kwako ndo bora.
Hawa washambuliaji wengi wazuri wanakuja.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.